بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuendelea sehemu ya pili ya hadithi kwenye kitabu chetu cha Bulughul Maram, Kitabul Buyu', katika mlango wa babu shuf'a. Mlango wa shuf'a, kuna shuf'a na shafaa. Shafaa ni uombezi na shuf'a ni mshirika kutukua hisa ya mshirika mwenzake ambayo aliiuza kwa thamani yake aliyeuzia huyu mshirika. Tukasema ya kwamba watu wawili wameshirikiana juu ya kununua kitu plot, wote watumia plot kama hili, wakawa bado hawajaigawanya wala kuweka mipaka, lakini katika plot ile ekari 4, huyu antoa nusu na huyu antoa nusu. Mmoja katika wale shares akawa yeye ana azma ya kuuza, kumuuzia mtu katika kipande chake nusu yake ambayo alotoa pesa zake. Katika Uislamu kuna kitu chaitwa shuf'a. Shuf'a ni kwamba huyu ikiwa ataka kuuza ile share yake, maadamu ile plot bado haijakuwa subdivided, haijafanywa subdivision, kwanza kabisa kabla ya kuuza lazima amtake ruhusa, idhni yule mshirika mwenzake, partner wake, ya kwamba mimi nataka kuuza, je, unao uwezo wa kuuza? Mkuuzie. Na lau kama atakuwa ni mwenye kuiuza bila ya idhni ya huyu ambaye walishirikiana pamoja kununua, akauza ile sehemu yake, huyu mshirika akawa hajui au hayuko, akaja akajua kwamba yule bwana anaiuza ile share pasi na kumtaka ruhusa au kumjulisha au kumpa khiari, yule ana haki kwenda kwa hakim, na hakim manake atamlazimisha yule bwana ambaye anauza partner ya kwamba pesa ngapi wewe unauza, nauza pesa kadhaa. Yule bwana atoe zile pesa apawe yule ambaye anauziwa, yani ya kwamba manake ardhi kama ile irudi katika miliki yake, kwa sababu ya kwamba madam itakuwa jambo kama lile au kitu kama kile hakijagawanywa rasmi. Lakini endapo kile kitu akinunua pamoja, kila mmoja akachukua sehemu yake, mipaka ikawekwa, hapo itakuwa si lazima kumpa khiari. Hii maana yake ni katika masala yanayofungamana na shuf'a. Na hikma yake nini? Ni kwamba pasitokee madhara. Huenda ya kwamba yule bwana yule aliyomuuzia awe ni mtu ambaye si mwadilifu, si wasawa, au pengine hatosikizana na ule bwana ambaye manake aliyokuwa naye wa kwanza, ili kusitokee mgongano au ikitokea dhulma, ana haki zaidi yule bwana. Usawa ni kwamba ampe habari, amjulishe, amtake shauri, amtake idhni, ikiwa ana uwezo ainunue yeye, maadamu ya kwamba ardhi kama ile itakuwa haijauzwa. Hii ndio masala ya shuf'a, na hadithi hii tulisoma Na hadithi tuliisoma katika wiki iliyopita ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishuf'a fi kulli ma lam yuqsam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihukumu katika shuf'a fi kulli ma lam yuqsam, katika kila mali ambayo haijagawanywa. Shuf'a ni katika kila mali ambayo haijagawanywa. Ikiwa mali kama ile haijagawanywa, kila mmoja ajua mimi ninatoa nusu au one third, two third antoa yule, na bado mali ile haijagawanywa, watumia yote. Yule mmoja akiuza kwa mtu mwingine asokwa yule mshirika, yule mshirika ana haki kwenda kumpa pesa yule alionunua, ikarudi ikawa ni yake, maadamu takuwa haijagawanywa. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohukumu. Alafu akasema fa idha waqa'at alhudud, endapo maana yake kile kitu kitawekwa mipaka au ile asset itakuwa ina mipaka, wasurrifat at-turuq, na njia zikabainishwa. E bwana, bimu yako ni hii na hii, bimu ya kiwanda chako ni hii na hii, au mpaka wa kiwanda chako ni hii na hii. Sasa tushawekeana mipaka, wewe ni yako na mimi ni yako, wewe una title deed na mimi nina title deed. Sasa kitu ambacho kilichoko ya kwamba si lazima sikufanya nini, itakuwa si lazima shufa, yule bwana aweza akauza. Tuendelea na hadithi nyingine, hukmu shuf'ati aljar, hukmu ya shuf'a kwa jirani. An Abi Rafi' radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aljaru ahaqqu bisaqabihi au aljaru ahaqqu bisaqabihi. Akhrajahu al-Bukhari wa fihi qissatun. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جار الدار أحق بالدار. رواه النسائي وصححه ابن حبان وله علة. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجار أحق بشفعة جاره ينتظر بها وإن كان غائبا إذا كان طريقهما واحد. رواه أحمد والأربع ورجاله ثقات. حكم شفعة الجار، حكم ya shuf'a kwa jirani. Hii shuf'a kwa mtu ambaye ni jirani, hukumu yake ni mimi na jirani yangu ambaye nakaa naye, nyumba zetu zimeshikamana, nataka kuuza ile nyumba yangu. Je, na haki jirani yangu ambaye manake tulioshikamana mimi, yani kumpa, yani kumwambia na yeye wa mwanzo kumpa, yani ya kwamba kumpa habari kama ile, pengine atakuwa yeye wataka kwa ajili ya kwamba ile nyumba akiitukua yeye itakuwa ni bora kuliko pengine ende akamuze mtu mwingine ambaye walikuwa wakiishi kwa ujirani mzuri, anunue mwingine ambaye watakuwa hawana ujirani. Wa an Abi Rafi' radiyallahu anhu, ampokea Abi Rafi' qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani za juu yake, aljaru jirani, aljaru jirani, ahaqu bisaqabihi, ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Aljaru jirani, ahaqu bisaqabihi, ana haki zaidi bisaqabihi, kwa ukaribu wake. Au katika baadhi ya nusakh bisaqabihi. Saqab na saqab ina maana moja, yani ya kwamba as-saqabu alqurbu walmulasaqa. Saqab maana yake ni kule ukaribu na kuambatana au kushikamana. Fahuwa ma qaruba min ad-dar, ni kitu ambacho kiko karibu na nyumba. Kwa hivyo as-saqibu al-qarib, saqib ni mtu ambaye aliko karibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljaru jirani ahqqu bisaqabihi au ahqqu bisaqabihi. Aljaru jirani Ahaqi, ana haki zaidi, bisaqabihi, kwa sababu ya ukaribu wake. Albau bau sababia, kwa sababu ya ukaribu wake. Maneno haya yana tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, wanazuoni wasema anna aljara lahu haqqun zaidun ala ma huwa li'ammati almuslimin, jirani ana haki ya ziada kuliko Waislamu wengine, minan nushi, katika kupeana nasaha, walbirri, na kufanyiana wema, walmauna, na kusaidiana, bisababi qurbihi, kwa sababu ya ukaribu wake, wa wajiwarihi, na ujirani wake. Kwa hivyo hii ndio maana ya kwanza, aljaru, jirani, ahaqu bisaqabihi, ana haki zaidi kwa sababu ya kule kuwa ukaribu na yule ambaye ni mwenzake. Waqila, na ikasema maana mengine, innal murada, ya kwamba makusudio, annahu ahaqu bishuf'a, yeye ana haki zaidi katika shuf'a, katika masala ya shuf'a ana haki zaidi. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kuuza shamba yako impakana na jirani yako ambaye uliokuwa masikizana nao, badala ya kwenda kutafuta mtu wa mbali au la zaidi au la jirani yako, mwambie, mtaradhilie, mpe option kama ile, pengine ikiwa ataka mtaridhiana, yeye ana haki zaidi katika jambo kama lile. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayopokea al-Imam al-Bukhari. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wanazuoni wasema haqqul jari ala jarihi kabir, haki ya jirani kwa jirani mwenzake ni kubwa. Faqad jaa fi alhadith sahih, imekuja kutoka katika hadithi sahih, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma zala Jibril, hakuwata Jibril, aliendelea Jibril, yusini, akinusia mimi, biljari, kumfanyia wema na kukaa vizuri na jirani yangu, akinusia mimi wema kwa jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhani ya kwamba jirani na yeye atakuwa na sehemu ya kumrithi jirani mwenzake. Namna alivyokuwa mwenye Jibril alivyokuwa akimusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu nani? Majirani. Kwa hivyo kwanza kabisa, kwa nini manake akawa jirani ana haki zaidi? Kwa sababu ya kwamba jirani katika Uislamu ana haki kubwa kabisa kwa jirani ambaye ni mwenzake, ana haki kubwa, na hii ndio jambo ambalo linalotakikaniwa katika Uislamu. Majirani wajuane, majirani wahurumiane, majirani watembeleane, na kuwe na muamala ambao ni mzuri baina ya nani? Baina ya majirani. Watu wasiishi ile kizungu kiulaya, jirani na jirani wenzake pia hamuulizi, akiwa yuamuona, akiwa hamuoni na nini, yeye akimuona ndiani, hi hi, how are you, fine. Ikifika siku za Christmas amwekee malaka ile, amwekee mtu wa Christmas, yani ya kwamba pale chini ya mlango, basi ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Siku nyingine nilikuwa nyumbani kwa Al Basawad Canada, ya kwamba chini ya mlango kenda nikaona maua, kastaajabu, nauliza haya ya nini? Amba haya ndio maisha namna yalivyo katika hali ya huku, yani ya kwamba hakuna ujirani, salamu amani yake ya kwamba hali yako la ni mtu basi. Na kuna watu wengine Waislamu wakwambia sitaki uswahili, sitaki ujirani. Ujirani uko, si lazima kuingiliana, lakini kula kujuliana hali, na ukiwa humuoni mwenzako, shekhe, salamu alaykum, pale pale mlangoni, mbona sikuoni mzima, basi yamkusha. Alafu wasema min tilka alhuquq, miongoni mwa haki kama zile, anna aljara, miongoni mwa haki za jirani. Haya maneno yasema Al-Bassam mwanachuoni katika sherehe ya Bulugh al-Maram Tawdih al-Ahkam, ya kwamba min tilka alhuquq, miongoni mwa haki za ujirani, anna aljara, ya kwamba jirani, idha arada an yabi'a iqarahu, atakapotaka kuuza property yake, endapo jirani atakapotaka kuuza property yake, fayuhsinu an yu'ridahu, imependekezwa ni mzuri amwambie ala jarihi, jirani yake, in arada shirahu, endapo atakapotaka kununua. Ni uzuri ya kwamba amwambie jirani yake, shekhe, waonaje ya kwamba property hii naiuza na wewe jirani yangu tutaishi pamoja, wataka kuinunua?
Kwa sababu gani? Fahuwa ahqqu bihi min ghairihi, kwa sababu yeye ana haki zaidi jirani kama yule kuliko mtu mwingine mwanzo. Li'annahu, kwa sababu qad yahsulu alayhi, huenda yakampata yeye min almujawara, katika ule ujirani, dhararun, madhara, wa adha, na maudhia, la yazulu, ambayo hayawezi kuondoka, illa bishira, isipokuwa kwa kununua ile property. Wa rubbama yashtarihi, na huenda akanunua property kama ile, man la yarghabu jiwaruhu, mtu ambaye hampendi ule ujirani wake, atakuwa haupendi, wala qurbuhu, wala ukaribu wake. Huenda kukatokea madhara namna hivi, ndipo yani ya kwamba ikawa ni bora ikiwa mtu akaa na mwenzake na ana property ambayo imeshikana, basi aljaru ahqqu bisaqabihi au bisaqabihi, yani jirani ana haki zaidi, yani ya kwamba kwa sababu ya ukaribu wake. Hii ndio hadithi ya kwanza ambaye anaipokea al-Imam al-Bukhari. Wa an Anas bin Malik, ampokea Anas bin Malik radiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, jaru dari, jirani wa nyumba, ahaqu, ana haki zaidi ya kununua nyumba, bidari, yani jaru dari, jirani wa nyumba, ahaqu bidari, ana haki zaidi ya kununua nyumba. Endapo yanunua ule jirani ana haki zaidi. Kwa hivyo ni yule aula zaidi ya kwamba wewe umapproach ule jirani yako, maadamu ulikaa vizuri na maadamu maisha naye vizuri, na waona kwamba pengine ya kwamba yeye atakuwa yuitaka, muapproach. Atakapokuwa haiwezi sasa, bei ni kubwa bwana, sina uwezo, ruhusa ndugu yangu, uza basi. Au ya kwamba manake ya kwamba mimi nataka, lakini manake nini, sina uwezo kabisa, au bei ni kubwa, hana neno, awe na radhi na yeye na jambo kama lile, ajue, asije akiona kwamba nyumba yajengwa mara watu wateta, mtu yuwajenga imfika kwamba manake wakutia ukuta ansongea, shaka mbona asongea, hii ni plot yangu. Shaka mimi nakaa na huyu bwana, yeye anjenga, ajue kwamba biko ni hapa yangu, leo naingia. Mara nyingi inatokea matatizo kama haya, lakini yule Muislamu mzuri ni yule ambaye ya kwamba amtaradhilia jirani yake, mimi nataka kuuza, ikiwa wataka itukue wewe hii nyumba, tusikizane bei ile ni au tukua hii property, yani ya kwamba tusikizane ya kwamba uitukue wewe ni au la zaidi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ule ujirani. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo jaru dari, ay sahibu dari, mwenye nyumba, almujawira, iliyoko jirani, lidari, nyumba, allati, ambayo yuradu bai'uha, inayokusudiwa kuuzwa, ahaqu bidari aula bitamallukiha biqimatiha, ana aula zaidi kuimiliki kwa kima yake, idha azama sahibuha ala bai'iha, endapo atakapoazimia mwenye nyumba kama yule kuuza, yeye ana haki zaidi ya kumiliki kitu kama kile yule nani jirani. Wa an Jabir, hadithi ameipokea al-Imam an-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban, akaisahihisha Ibn Hibban, walahu illa, na hadithi hii ina illa, wanazuoni wengine wameidhaifisha, lakini Sheikh al-Albani rahimahullah ameisahihisha hadithi kama hii kwa sababu imepokewa kutoka katika njia mbili ambazo zote ni sahihi. An Jabir radhiyallahu anhu, ampokewa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, aljaru, jirani, ahaqu bi shuf'ati jarihi, ana haki zaidi kwa shufaa ya jirani yake. Aljaru, jirani, ahaqu bi shuf'ati jarihi, ana haki zaidi kwa shuf'a ya jirani yake. Yuntadharu biha, atamngojea. Wa in kana ghaiban, hata kama hayuko, ana haki zaidi kwa shuf'a yule jirani yake. Kwa hivyo ikiwa atakuuza kile kitu na hayuko yule bwana jirani yake, yuntadharu biha, atangojewa. Wa in kana ghaiba, hata kama hayuko. Idha kana tariquhuma wahida, endapo njia yao itakuwa ni moja.
Endapo njia yao itakuwa ni moja, au manake kile kitu anachokitumia manake sehemu yao ni moja, pengine huwezi kwenda kwa yule bwana mpaka manake nyumbani kwako mpaka upite kwa yule au huwezi kufanya jambo lolote mpaka ushirikiane na mwenzako. Ikiwa wataka kujenga, ukiwa pengine nyumba zinshikamana sana, bwana nakutaka idhini leo, nataka kutia paa, manake usije ukaona manake kelele au nini. Maadamu ya kwamba njia yao ni moja, ni lazima washirikiane katika lolote watu kama hawa. Basi ikiwa hayuko, waambiwa kwamba mngojee mpaka atakapokuja, halafu baadaye ndio umwambie. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Hapa pana khilafu baina ya wanazuoni. Ikhtalafa alulama fi thubuti ash-shuf'a liljar, wamekhtalifiana wanazuoni juu ya hukumu ya kuthubutu shuf'a kwa jirani, ala thalathati aqwali, kwa kauli ambao ni tatu. Kauli ya mwisho ambao ndio kauli ambayo yenye nguvu, wasema wanazuoni anna ash-shuf'a tathbutu liljari idha kana lahu ma'a jarihi murafiqun mushtarika min tariqin wahid. Shuf'a inathubutu kwa jirani endapo yule jirani atakuwa yeye ana ushirikiano, ana mafungamano na jirani yake katika ndia au katika kisima tumia pamoja au katika kitu chochote, lakini katika kutumia wakawa watumia pamoja. Mathalan, yani ya kwamba mahali pa kuanika nguo watumia sehemu ambayo nini ni moja. Maadamu ya kwamba watumia sehemu ambayo ni moja, si ujirani ambao manake wa mbalimbali. Kuna baadhi ya vitu lazima watumie pamoja. Leo kuna mathalan, yani ya kwamba nyumba ambayo siku hizi zauzwa kwa apartment, ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi niko katika ghorofa ya tatu na pengine mlango natumia mmoja, mimi manake wa chini yangu akitaka kwenda kuanika nguo watu wao lazima wapite katika mlango wangu, nayo manake jirani nilionayo ni mzuri, yuaje afungua enda juu. Maji watumia pamoja, kisima watumia pamoja, mahali balkoni pa kule juu kabisa wanapoanika nguo watumia pamoja, wasikizana, heshima iko. Wa chini ataka kuuza sasa hivi, na hapana nia ya kwamba wao katika ile building kila mmoja anunua apartment yake, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo lazima washirikiane. Ujirani huu ndio ujirani ambao uliokusudiwa wa shufa, ya kwamba endapo wa chini ataka kuuza, basi haki zaidi ya kwanza kumuuzia nani? Ni yule ambaye wa katikati yake. Bwana, mimi nataka kuuza, na pengine kwamba nisije nikamuuzia mtu ambaye atakuja leta tabu, atakuja kukudhi. Mimi najua tunaheshimiana, yani ya kwamba tutaja kwako tuanika nguo, hakuna kutunguliana, watu waheshimiana. Sasa kwa hivyo waonaje, uko tayari kununua? Niko tayari bwana, twende tukakuuzie ndugu yangu. Bwana, nakupa ruhusa, nataka mimi, lakini mimi sina pesa, sina uwezo. Pale itakuwa ni udhuru. Lakini huu ndio ujirani ambao ulokusudiwa nini wa shufa, sio ujirani wowote. Inaweza kuwa kwamba nyumba iko mbali pale na nyingine iko mbali pale, ambao ndani yake hakuna maingiliano yoyote, hii itakuwa si lazima. Lakini ikiwa katika ukaribu wenu ule wa lazima kuna baadhi ya mambo watumia njia au chochote, basi jirani yule ambaye ulioko naye au ile manake ile ardhi au kitu chochote ambacho matumia nacho, ile iqar, ana haki zaidi jirani kutumia. Hii ndio kauli ambayo yenye nguvu anaitagua al-Imam Ahmad na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na Sheikh Abdul Rahman As-Saadi rahimahullah, na wakatoa dalili hadithi ya Jabir, al-jaru ahaqqu bi shuf'ati jarihi idha kana tariquhuma wahida, jirani ana haki zaidi ya shuf'a kwa jirani mwenzake idha kana tariquhuma wahida, endapo manake ndia yao itakuwa ni ndia ambayo ni moja. Akasema al-Imam al-Bassami, al-hadith, hadithi hii yuthbitu, yathibitisha haqu shuf'a, haki ya shuf'a. Shuf'a nini? Narejea tena taarifu ya shuf'a ni kwamba mshirika, mimi ninanunua kitu cha shirika, Na sahibi yangu ndugu yangu Sheikh Ali, tununua ploti pamoja, mimi natoa milioni 1, yeye anatoa milioni 1, milioni 2, tununua ekari 4, ardhi haijagawanywa, sote tutumia ardhi kama ile. Mimi nashikwa na shida, nitakuuza kile kipande changu kwa sababu ya shida. Maadamu ile ardhi tununua pamoja haigawana, sina haki ya mimi kwenda kumuuzia mtu wa nje mpaka mwanzo nimshauri nani? Ndugu yangu. Lau kama nitaiuza mimi kwa mtu wa nje, ndugu yangu Sheikh Ali ajue Ali ana haki ya kwenda kwa hakim qadhi, na qadhi atatoa hukumu ya kwamba yule bwana, wewe unauziwa hii ardhi ambayo ilikuwa ni haki ya Shuf'ah, unauziwa pesa ngapi? Milioni 1.5. Sheikh Ali unazo ninazo, lete tukua milioni 1.5, ana haki zaidi huyu kuitukua, maadamu ile ardhi au ile property bado itakuwa haijagawanywa kirasmi kujulikana mimi nina changu na mimi nina changu. Na endapo itakuwa manake ile ardhi kila mmoja ana yake na yajulikana, na mimi nataka kuuza, ana haki zaidi ninayemwanza kumuuzia nani? Ni huyu jirani. Na ndio hadithi ambayo tunaisoma leo na tusoma sasa. Jirani ana haki zaidi, hata kama itakuwa manake nyumba kila mmoja ana yake, lakini nataka kuuza mimi, bwana shekhe, nataka kuuza, unazo senti? Usiseme ya kwamba mwate bwana, huu ndaa tupu bwana, nitamuuzia huyu itakuwa ni bageni la kisababa, nitakuwa tafuta Msomali bwana, nitakuwa milioni 5. Nenda kamshauri ndugu yako Muislamu. Ndio ujirani na ndio Uislamu ambao watufundisha jamaa. Alhadith, hadithi hii yuthbitu, yathibitisha haqu shuf'a, haki ya shuf'a liljari, kwa jirani. Lianna aljar, kwa sababu jirani lahu haqqun kabir, ana haki kubwa ala jarihi, kwa jirani yake. Wa min tilka alhuquq, na miongoni mwa haki zile, taqdimuhu, kumtanguliza, wa itharuhu bibai'ihi ma yalihi min iqari jarihi, wa ithar, na kumuonyesha na kuwa na hamu na kumtakia mazuri, yani kumuuzia ma yalihi min iqarihi, ile property ambayo ina maana ile ubavuni mwake, liyazula anhu adha aljiwar, ili ipate kumwondokea yeye maudhi ya ujirani wa muzahamatihi, na kugombana saa zote. Kwa hivyo yule haki, ana haki zaidi jirani yako wewe kwenda kuzungumza naye na ukamtakia kheri na kutakia kheri bwana na kuuzia, wewe wasemaje? Na hivi ndivyo manake hali ilivyo. Wa mithlu al-hukm ar-rashid, na wa mathalu al-hukm ar-rashid, na mfano wa hukumu ambao manake yenye hikma, yu'lamu bihi, yajulikanwa ma fi al-islam, yaliyomo ndani ya Uislam, min ri'ayatin karima, kutunga au kutunga yani kuzuri, lilhuquqi, ya haki, wa rahbatin, na kupendekeza, fi itfa'i sharri, katika kuizima shari, wal fitna, na fitna, allati, ambazo qad taqa'u, zaweza kutokea, baina aljaraini, baina ya majirani wawili. Na vile vile tuona kwamba katika Uislamu jirani ana haki, mtu wa mbali wako ana haki, jamaa yako ana haki. Na ndio Allah akasema katika An-Nisa, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kwanza haki ya Mwenyezi Mungu, wa'budu llah, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na kitu chochote, wa bil walidayni ihsana, na wazazi wako wawili wafanyie wema, wa bidhil qurba, na jamaa zako akriba, uwe na silatu rahim, kuunga kizazi, waliyatama, na mayatima wafanyeni wema, walmasakin, na maskini, waljari dhil qurba, na jirani wa karibu, waljari aljunub, na jirani wa mbali, wasahibi biljambi, na marafiki wa ubavuni mwenu, wabnu sabil, na msafiri alokatikiwa na nini, na safari, au katika Kiswahili chengine wabnu sabil, na mwanandia, wama malakat aymanukum, na wale ambao iliwamiliki mikono yenu. Kwa hivyo hii ndio hadithi ambayo manake tuloisoma katika hadithi tatu za leo.
Ya kwamba aljaru, jirani, ahaqu bi shuf'ati jarihi, ana haki zaidi kwa shufaa ya jirani yake. Yuntadharu biha, ikiwa hayuko atamngojea. Idha kana tariquhuma wahida, endapo njia yao itakuwa ni moja au watumia kile kitu kwa pamoja. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشفعة كحل العقال. الشفعة شفعة كحل العقال، ni kama mfano wa kufungua kamba. Yani ni kama mfano wa kufungua nini? Kamba. Yani wanazuoni wasema ya kwamba hadithi hii ya kuonyesha kwamba shufa ni pale ambapo mtu hayuko. Lao ikiwa mtu hayuko basi khalas na yake haliko. Rawahu Ibn Majah, hadithi ameipokea Ibn Majah, wal Bazzar na Bazzar, wazada kazidisha, wala shuf'ata lighaibin, wala hakuna shuf'a kwa mtu ambaye hayuko, wa isnaduhu dha'if, na sanadi ya hadithi hii ni dhaif. Yani ina maana lau itasih itakuwa yapingana na hadithi zilizopita, lakini hadithi hii ni dhaifu. Yani inamaanisha kwamba ile shuf'a wewe ikiwa unataka kuuza ni pale kwamba yule bwana yuko jirani, ikiwa hayuko kwisha basi isharuka. Na hivi sivyo, na hivi sivyo. Wanazuoni wasema dhahiru alhadith, hadithi hii dhahiri yake yadullu, ni dalili ya kuonyesha ala anna shuf'a, ya kwamba shuf'a takunu ala alfawr, inakuwa pale kwa pale. Fa idha alima biha man yastahiquha, endapo atakapojua yule ambaye anastahiki shuf'a, yule jirani akajua, walam yubadir bitalabiha, na asifanye haraka kwenda kukitaka kile kitu, fatathu, atakikosa, wa batala haqquhu, haki yake itakuwa ni mwenye kubatilika, fiha, katika shuf'a kama ile. Waqala fuqahauna, wakasema wanazuoni wetu, ashuf'a shuf'a ala alfawri, ni ya pale kwa pale, mtu manake aikimbilie wakta ilmihi biha, wakati anapojua. Fa in lam yatlubuha, endapo atakapokwenda kuikimbilia, idha alima, atakapojua, bila udhrin, pasi na udhuru, batalat, itakuwa moja kwa moja imebatulika, imebatulika. Yani ya kwamba mtu ana haki pale pale kujua. Lakini Sheikh Abdurrahman As-Saadi yasema as-sahih anna haqq ash-shuf'a, qawli sahih ya kwamba haki ya shuf'a kaghairihi min al-huquq, ni kama haki nyingine, la yasqutu, haianguki, illa bima yadullu ala ar-ridha, isipokuwa kwa kuridhia, au kwa jambo la kuridhia, biisqatihi, kuanguka, mpaka yule bwana awe radhi, kwa sababu sheria imethibitisha jambo kama lile na kulikubali kwa sababu ya kuondoa madhara kwa yule mshirika katika property. Kwa hivyo haiwezi kuanguka kabisa shufa mpaka ule bwana aridhi, bwana niko radhi, sasa uza, sina uwezo. Na yule ikiwa huna uwezo usiseme kwamba nisubiri kikakaa kile kitu, pengine mtu yule ana haja ya pesa. Mwambie ukweli, utanisubiria sala sana, na ikiwa huwezi kunisubiria basi bana nakusamehe, nenda kauze. Hii ndio hali ambayo inayotakaniwa katika masala ya nini? Masala ya shufa. Kwa hivyo kwamba ni mlango ambao ni mdogo na si mdogo, tuonesha namna gani ya kwamba namna ya kuishi watu wawili, namna ya kuamiliana mtu na Muislamu mwenzake katika masala ya kibiashara na katika masala ya kiproperty. Yani ya kwamba kuna muamala hasa mkiwa mmenunua kitu pamoja, yani ya kwamba kuangalia ile ujirani ni haki baina ya mja na mja mwenzake. Mwenyezi Mungu antuwekea na hikma yake ni kuondoa nizaa na utesi. Babu al-qirad, mlango wa qirad. Qirad au muqaradha au murabaha ni nini katika sheria? Ni kwamba mimi nina pesa, nikachukua pesa zangu nikampa huyu bwana shekhe, hii pesa nakupa tufanye biashara, kwa sharti ya kwamba tufanye biashara, faida itakayopatikana tutagawanya mimi na wewe, faida itakayopatikana tutagawanya mimi na wewe.
Na lau kama itatokea hasara, basi itakuwa mimi nitenye kurudisha ile rasilimali yangu baada ya kulipa ile nini hasara. Hii ndio maana yake inaitwa nini? Mudharaba au alqirad au muqarada. Na haya ni masala ambayo leo watu wanayatumia, lakini ndani yake utakuta baadhi ya benki wengine wasema kuna mushkil na mengineo. Na taraji ya kwamba kidogo na dharura nitakufika mahali ikhwa, takomea hapa na yaliyobakia inshallah tutayamaliza kesho biidhnillahi alkarim. Tunapenda kuwajulisha kwamba tuna darasa za tauhid za kila siku ya Jumanne za kina mama hapa juu. Kwa hivyo ikiwa mtu ana ahli zake, mabanati zake, akhwati zake, majirani zake, darsa kama ile insha Allah tutaendelea nayo. Wallahu a'lam. Subhanahu. Kuanzia saa 11 mpaka 12. Naam.
Na darsa zetu zapatikana kwenye YouTube.
Na darsa zetu tuambiwa zapatikana katika YouTube, ambaye ataka zote, yani ya kwamba darsa zapatikana katika YouTube biidhnillah.
Hata hii leo, kesho asubuhi utaipata.
Naam, Sheikh Rashid.